Naitwa Julia, naishi Gogo. Ana ajali hii tulivyoikuta hapa, tulivyoona chanzo lilikuwa ni bodaboda. Alikuwa anakata kuingia kulia kwake. Sasa wakati huku kulikuwa kuna ambulance mbili zimetangulizana zinakuja. Sasa ile ya kwanza ikapita, ya pili ikawa imekuja sasa inamkwepa huyo nani wa boda. Sasa ile anakata hivi na yenyewe ikafanyaje, ikawa imeshafika, ikawa imempitia. Naona ndo chanzo cha ajali hiyo ilivyokuwa.
Na ulipoangalia majeruhi ni
Majeruhi, kuna mlemavu mmoja alikuwa anatoka huku juu kununua nguo. Sasa alipofika hapa alikuwa anataka kwenda anakokwenda akatiza, akawa amepitiwa na hiyo ambulance. Na mama mmoja hivi akawa amegongwa, akawa wawili majeruhi ambao waliojeruhiwa sana. Waliokuwepo kwenye gari kuna mgonjwa tumemwona, lakini yeye hakupata majeraha yoyote. Ila kuna mama mmoja ndo alikatika kidole, alikuwemo kwenye gari ya ambulance. Mimi nilikuwa natoa tu ushauri kwa hawa mabodaboda. Mimi kweli bodaboda nimeendesha kama miaka 20 hivi. Sasa hao wanakuwa hawako makini wakiwa kwenye chombo cha usafiri. Unaona? Na ninawashauri pia wajitahidi sana kuvaa vitu ambavyo vinavyotakiwa, waendane na sheria zinavyosema.
Hii ajali imetokea kwamba huyu mwenye bodaboda alikuwa tokea hii barabara juu anaingia barabara ya main road. Baada ya kutokea pale mwenye ambulance amejitahidi kumkwepa, ndio ile gari kama ihama moja kwa moja imeingia kwenye mtaro na akasababisha ajali. Kwenye ajali wale wameumia sana. Wameumia sana. Kuna mzee mmoja amevunjika mguu, mama amevunjika mguu. Na bodaboda naye pia ameumia goti. Mimi kama mwananchi wa kawaida na wasi waendesha vyombo vya moto wafuate sheria za barabarani.